Karibu MDS YouTube channel, chaneli ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kutoa video elekezi juu ya uchakataji wa takwimu, yani data analysis kwa usahihi. Katika video hii naenda kuzungumza nawe kuhusu namna ya kufanya data coding kwa kutumia application ya Excel. Labda kabla sijaendelea, ni kwa tunaposema data coding tunamaanisha nini? Kwenye tafiti zetu, hasa kwa wale wanatufanya questionnaire, ni aghalabu, ni mara chache sana kukuta mtu ana full closed questions. Sometimes unaweza ukawa na zile open ended questions. Kwa mfano unauliza unafanya kazi gani? Watu wakakujibu kama open ended, mwingine akakujibu anauza vyombo, mwingine akasema anafanya biashara ya kuuza vocha, mwingine akasema anauza mboga za majani. So hii data kuianalyze kabla hujaiandaa inakuwa ngumu sana. Ni vizuri sasa ukafanyia coding ili utengeneze kitu kimoja kinachomaanisha hivyo vitu wao watatu wote wamemaanisha kitu kimoja. Kwa hiyo ndio data coding. So kwenye coding utakachokifanya, unaweza uka group wao wenye response za namna hii wote, tukasema hawa kimsingi ni wafanyabiashara. So kwenye video hii inaenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukafanya data coding kwa kutumia Excel, kitu ambacho najua coding yenyewe huwaga inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi, hasa unapokuwa na data set kubwa. Of course, ukiwa na data set ndogo ni rahisi, ukiwa na data set kubwa ni changamoto. So unaweza ukatumia application ya Excel ikakusaidia kufanya hiyo coding kwa haraka haraka kwa namna ambavyo hauwezi ukatarajia. Kwa hiyo kwenye hii video nataka nikuonyesha jinsi ambavyo Excel inatumika kwenye kufanya data coding na nakuonyesha kimsingi functions kubwa nne ambazo zinatumika sana kwenye kufanya coding. Tutazitumia kwenye video hii, nitakuonyesha pia hatua kwa hatua jinsi ya kuzitumia. Ambapo function ya kwanza ni function ya pivot table ambayo symbol yake ni kama hii kwenye Excel. Wale wanaotumia Excel utakiona kuna kitu kinaitwa pivot table, lakini pia kuna function nyingine inaitwa function ya sort kwa range either kwenye ascending au descending order. Kuna function nyingine nitakuonyesha inaitwa filter, function ya kufilter, na mwisho nitakuonyesha function ya refresh. Kwa hizo function nne ukizitumia unaweza ukajikuta zoezi lako la kufanya coding ya dataset kubwa inakuwa rahisi sana. Suppose kwa mfano umefanya kitu kama sensa, ume interview wa Tanzania karibu milioni 30 na ngapi, milioni 40, then hiyo data unatakiwa uifanyie coding. Kidogo inakuwa changamoto kama utakuwa unafanya manual coding. Excel is the best software katika kufanya hiyo coding kwa urahisi kwenye hizo simple data sets. Nitakayekuwa na kupitisha katika video hii ni mimi John Mwingira ambaye ni epidemiologist, na kabla unaangalia video hii kwa mara ya kwanza au bado hujasubscribe, na kushauri uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu, kwa sababu mara kwa mara tunaposti video ambazo kama ukisubscribe basi na uhakika utakuwa unapata video kwa wakati. Karibu sana. Suppose hii ndio dataset yako ambayo nimechukua mfano wa dataset ambayo ina swali moja tu, lakini kwenye hilo swali moja linalohitaji coding linakuwa lina response tofauti tofauti 322. Tuliuliza watu 322 na swali lilikuwa moja tu, watuambie chanzo chao kikubwa cha kipato. Chanzo kikubwa cha kipato ndio ilikuwa issue. Kwa hiyo kilichotokea hapa, aliyeandaa questionnaire alishindwa kuistructure, yani alikuwa hajui, hakupredetermine kazi ambazo zinawapatia watu kipato. Kwa hiyo akawaachia watu open, tunaita open ended question, akawauliza tu chanzo kikuu, taja chanzo kikuu cha mapato. Kwa hiyo mtu akawa free, anasema ulinzi, mwingine anasema bodaboda, mwingine anasema anauza duka. Kwa hiyo changamoto ya data hizi sasa, wakati wa analysis ndio inabidi tuzitengenezee codes ili tuzigroup, kusema wanaosema hivi wanamaanisha ni chanzo chao hichi hapa. So ndio naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza ukatumia Excel kupata hiyo coded data set. So hatua ya kwanza tunaanza kuiandaa dataset yetu. Kwenye kuiandaa dataset, tunachokifanya hapa tuna raw dataset. Kwa hiyo tunatengeneza iwe kwenye form ya table ambayo ni rahisi kudili nayo kwenye utaratibu ambao naenda kukuelekeza. So kwenda kwenye hiyo form ya table una click control, una click A, unakuwa umeselect hiyo dataset yote.
Kama uwezi utaselect kwa utaratibu wa kawaida tu wa kutumia cursor, lakini ukisha select unabonyeza tena Control na T. Ukibonyeza Control T itakuja dialog box ambayo inakuonyesha hapo, inasema create table, ambapo itakuja na message pale chini yake kwamba my table has header. Then ikisema hivi sema okay. Once you click okay, unakuwa umeshatengeneza table yako. Utaona sasa hivi imebadilika, imekuwa table, na bado unaweza ukaisearch hapa ukaona kwamba this is table number 3. Kwenye pivot table tunaweka na tables, ndio maana inaitwa pivot tables. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshaiandaa dataset yako sasa tayari kwa ajili ya kuifanyia processing. Hichi tunachokifanya ni moja ya stage ya data processing, kuifanyia processing. Unakuwa umeshaifanyia hivyo. Then hatua ya pili inakuwa sasa ni kutengeneza hiyo pivot table. Kutengeneza pivot table, unaweza ukaselect tu table yenyewe, uka click hapa afu uka select table, unakuwa umeselect hiyo pivot table, au unaweza ukaweka cursor hapa ukasema Control A, bado ukawa umeiselect. Ukiona inakusumbua bado unaweza ukaselect manually ile table yako, lakini uwe makini sana, uhakikishe unachukua toka mwanzo mpaka mwisho wa table, ambayo kidogo hii inakuwa sio ya uhakika sana, hasa ukiwa una data set kubwa. Kwa hiyo the best ambayo mimi naipenda ni hii ambayo na comment ni ama uchague hapa useme pivot table au uende ile option ya kuweka Control A. Umeshachagua, then ukishachagua unaenda kwenye button ya insert, una click hapa. Ukienda kwenye button ya insert utakuta kuna button hapa ya pivot table, una click hiyo button ya pivot table. Ukiklik button ya pivot table, kinachofuata utaona kuna tokea dialog box ambayo inakwambia pivot table from the table or range. Range tushaichagua. Usifanye kitu chochote hapa zaidi ya kusema neno okay. Una click okay. Ukiklik okay itakutengenezea sheet nyingine tofauti na ile tuliyokuwa nayo ya dataset. Hii sheet ni vizuri ukairename. Jinsi ya kurename, unaweka hapa cursor, una right click, una rename, unasema pivot table. Kisha sema pivot table, kuweka na pivot table, kukamilisha zoezi la pivot table. Hapa kuna message unaona inasema pivot table 31 ambayo inasema click in this area to work with the pivot table report.
Kwa ukisha click hapa kwenye hichi kinachokuambia to build a report, choose field from the pivot table field list. Utatokea hii pivot table fields kama unavyoziona hapa. Zikitokea unachukua ile field ambayo sasa unataka kuifanyia kazi. Hapa field yetu kubwa ni moja tu, kama zingekuwepo nyingi ungeziona hapo. Kwa hiyo tunaichukua hii, ukiweka hapa cursor, una hold, unaidrag, unaipeleka mpaka kwenye sehemu palipoandikwa row. Ukipeleka hapa sehemu palipoandikwa row, hapa tutaichukua hapa, tutaidrag, tunaipeleka hapa sehemu palipoandikwa row, itakuja hapa. Utaona ukishapeleka kwenye hii row utakuta zimetokea hapa, maana zote kama kule zinavyoonekana kwenye data set yetu zinaonekana hapa. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unakuja unachukua the same ile field ile ile ambayo ulipeleka kwenye row, this time tunaipeleka sehemu palipoandikwa value. Ukipandika kwenye value inakuletea kila option ambayo kule mtu amejibu, hapa imekuletea wametokezea mara ngapi. Kwa mfano hizi afisa maendeleo mmoja, aliyesema afisa soko wawili, sijui aliyesema afisa, aliyesema polisi, askari polisi wawili. So hizi ndio response. Kwa mfano utakuta waliosema wanafanya biashara wako 46. Hiyo ndio hatua ya kufanya pivot table, jinsi ya kuitengeneza pivot table. Function ya filter sasa tunakuja hapa kwenye pivot table. Kama unakumbuka tumeona biashara, biashara, biashara. Function ya filter tunachokifanya, kwa sababu tushatengeneza table, hizi filter drop down zishajitengeneza. Kwa hiyo utakuwa unakuja hapa kwenye, kama unataka kuchanzo kikuu cha mapato, hii ndio variable yetu. Una click hapa ili uweze kufilter. Una type kwa sababu tayari unajua biashara, chochote kilichoandikwa biashara, type hapo biashara, zile zote ambazo ni biashara biashara humu ndani Zitakuwa zimechaguliwa. Then ukiclick OK unakuwa umeselect zile ambazo zimejitokeza tu zina maneno biashara biashara. So tunachokifanya hapa tunasema kwamba kumbe humu kwenye dataset yetu kama coding tunaweza tukawaita wote aliloweka neno biashara ndani yake, tukasema huyu kimsingi ni mfanyabiashara. Kwa naandika hapa nasema tu mfanyabiashara, mfanya biashara. Nikiandika hivyo, baadaye tuna copy hii kwa sababu nimeselect zile zenye biashara peke yake, na select hapa mpaka mwisho kwa sababu zote zina biashara biashara, nika click hapa, niki select mpaka mwisho, alafu nika right click, nika paste. Nikipaste zote zimebadilika, zimekuwa biashara biashara kwenye dataset yangu. Hapo nakuwa tayari nimeshatumia function ya filter kufilter vile vitu ambavyo navitaka na kuvibadilisha viwe vyote vina common meaning, na filter vile vinavyofanana fanana, biashara ya duka, biashara sijui ya nini, nimefilter. Lakini baada ya hapo nimekuja nimeziwekea common neno ambalo kwenye analysis yangu mimi ndakuwa na analyze kwa neno la, nasema kuna group la watu ambao wanapata kipato chao kutokana na kuwa wao ni wafanya biashara. Hapo ni function ya filter. Baada ya kutumia function ya filter, function inayofuata sasa inakuwa ni ya kutumia function ya nini tunaita function ya refresh. Refresh itakuwa inakusaidia sasa kuona jinsi ambavyo data zako zinabadilika. Hapa tulikuwa tuna biashara, kuna waliosema biashara 46, kuna waliosema nauza vyombo, sio kuna waliosema nini. Ukiwajumlisha unakuta bado wako wengi, yani kama tungetengeneza frequency table hapa ingekuwa ni vurugu, frequency table ingekuwa ni kubwa. So tunachokifanya hapa tunakuja tumeshazibadilisha huku kwenye data set yetu kama unakumbuka, lakini tunarudi kwenye hii pivot table yetu, tuna type kabisa hapa pivot table, pivot table, pivot table. Yes, tunarudi kwenye pivot table ambayo ndio kama dashboard. Then kwa sababu tumeshafanya mabadiliko kule kwenye data set yetu, tunakuja tunasema refresh all. Ukiclick refresh all inabadilika, utakuta yale yaliyokuwa yanajirudia sijui biashara ya nini yametoka, nilikuwa nimeweka rangi, but this time utakuta kuna variable moja imeandikwa mfanyabiashara. Itakuwa ipo sababu tumearrange kwa alphabet, itakuwa imeshuka chini mfanya biashara. Hii hapa variable ya mfanyabiashara, now tuna watu 79. Maana yake alichokifanya amegroup wote wenye neno biashara biashara wamekuwa na common response, tunamuita mfanyabiashara. Then maana yake hapo tumefanya coding ya data yetu kuitoa kwenye zile response tofauti tofauti ambazo zote zinamaanisha wanapata kipato chao kutokana na biashara, tumewaita hawa ni mfanya biashara. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya coding kwa kutumia Excel.
Kama wewe unaangalia video hii lakini hauja subscribe kwenye channel hii, na kuomba tafadhali ufanye hivyo, usubscribe, kwa sababu kwa kusubscribe utakuwa unapata updates kuhusiana na zile video ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara kwenye hii YouTube channel yetu. Lakini pia si vibaya ukashare na marafiki zako video hii ambayo umeiangalia, kama unaona imekupendeza na unafikiria kuna watu wengine ambao unapenda waweze kuiona video hiyo na wanaweza wakapata kitu kutoka kwenye video hiyo. Unaweza ukashare nao kwa kupress tu kibutton cha share video hiyo, ukachagua wale ambao unataka kushare nao ili nao waweze kujua yale mambo ambayo tunayapost kwenye video hii hapa. Kumbuka kwamba sharing is caring. Asante sana.